Yani kashanyang'anywa wakati, mali katumia vibaya, na wakati anatumia vibaya, anatoka moshi katika tundu za pua kama kiwanda ambacho kinatengeneza vifaa. Na yeye anajiona mstaarabu sana. Na mtu kama rafiki yake anazungumza, basi pata fegi kidogo alafu tutaongea. Yaani huyu ndo mtu akukupa maarifa wewe, anatoka moshi kwenye pua na mdomo. Hafai kwa maarifa huyu. Na mwanamke kama ndo mumewe anamwambia, mume wangu vuta sigara alafu tutaongea. Sasa hivi midamu navuta sigara, vuta sigara. Kwa hiyo bwana mkubwa linapiga fegi kwanza, inaitwa fegi kwa jina jingine. Linapiga fegi kwanza, halafu linatoa moshi namna hiyo. Kumbe linavuruga wakati, halafu anavuruga na maisha, kwa sababu ukivuruga wakati umevuruga maisha. Na yeye sasa mtu kama huyu anavuruga maisha mpaka kiafya, afya yake pia anaiharibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna maneno aliyatumia watu wakaona kama labda haya maneno ndio tushayazoea mawaidha. Wapo watu namna hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusu suala zima la kuharibu, wala tufsidu fil ardhi ba'da islahiha, msifanye uharibifu katika hii ardhi, kwani tayari tumeshakutengenezeeni, tumekuwekeeni mambo yenu kwa wakati, tukakupangieni, tukaweka kila kitu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha waduhu khawfan wa tamaa. Mwenyezi Mungu anasema mniombe, mtangulize hofu, halafu ndani yake kuwe kuna tamaa. Kwa maana haya mambo yote yanataka wakati, kuwa mtu asifanye ufisadi kwenye ardhi, yataka mtu atulie, imani yake iwe iko juu, ndo atakubali kwamba asifanye ufisadi katika ardhi. Lakini kama hakutulia, akiyaona mambo tu pale anaona huu ndo ule wakati wangu unotunzwa kwenye tarabu, huu ndo wakati wangu. Na mtu unamsikia sasa, bwana wacha bwana niponde life, ani aponde life, naponda life size na wasiwasi bado kijana mimi, eti anaona kama ule wakati wake yeye bado kijana mbichi, mimi mtoto ha? Na mauti yatakuja mabichi, bado yako utoto, mauti takuja mabichi. Na ndio maana watu wanapobabaika, mauti yakamjia mtu mbichi, na yale mauti yakaja katika hali ya ubichi, yakamkata kijana ghafla moja, kijana akakatwa. Oh, karogwa sijui nani na nini, watu hivi. Ala, yeye alikuwa anajisifia eti mbichi, kwani mauti alikuwa vipi? Amekauka? Yeye alijisifia kwamba mbichi, mauti yalikauka. Mauti yako katika hali ya kuwa bado nayo hayajazeeka. Mauti hajazeeka tena. Ajabu, mauti haja, kwa sababu mauti ni kiumbe, mauti hajazeeka wala hayajaumwa. Au umesikia siku hizi watu hawafi sana, maana mauti kidogo hayajiweziwezi siku hizi. Na wengine wanafikiria kwamba mauti yakija kama haya maradhi ya mripuko kama ya kipindupindu, huenda labda mauti yakapata kipindupindu yakawa tena. Lakini wakiona watu wanakufa wanajua mauti bado yapo, kwa sababu nayo mauti yatakufa, kwa kuwa mauti ni kiumbe. Na yule alokabidhiwa mauti, malakul mauti, naye atakufa. Kwa hiyo mpaka itakuwa kwamba hakuna chengine chochote, hakuna alobakia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anajigamba, limanil mulku al-yawm, nani mfalme siku ya leo? Nani?
Watokezee kina nani, sijui kina nani, mnawajua hao. Sasa hivi ikitajwa, maana akitajwa ile jina lake, redio kwanza inatikisika japo kama iko juu ya meza hiyo. Bwana fulani, redio unaiona iko, redio inatikisika kwa kutajwa jina lake tu mtu huyo. Sikwambii tena uonane naye, nakwambia la, wewe unanijua mimi pamoja na nguvu yangu ya dola nilionayo, unanijua mimi? Lakini Mungu atauliza limanil mulku al-yawm, hatokezi mtu, kila mmoja kimya, hakuna yoyote atakayetokeza akasema mfalme ni mie. Lillahi alwahid alqahhar, Mwenyezi Mungu pekee yake mfalme ndiye ambaye ana nguvu, anatamba Allah subhanahu wa ta'ala. Kiyama kitatufikia, nacho kiyama kitakuja kwa wakati wake. Utakapofikia wakati wa kiyama, basi hali itakuwa ngumu sana kwa ambao watakaokiona kiyama. Maana leo mtu anasema mimi nataka mpaka hiyo siku ya kiyama niwepo hiyo. Unataka uwepo eh? Bakia utizame. Kwanza nasikia milango ya toba itafungwa. Milango ya toba itafungwa. Alafu kila akisikia anatafuta ule ufisadi wapi apenyeze neno lake mtu. Halafu nasikia tena itakuwa watu hawaandiki thawabu wala dhambi tena, itakuwa watu wapo tu. Kipindi hicho unafikiri wewe na mie utafanya nini? Jamaa anasema tena wakati huo midamu mambo hayo hakuna. Mimi najipigia tu tena, nakamata najipigia tu. Vijana na maneno machafu. Mimi nataka sasa nifike muda huo. Yoyote atakayefika muda wa kiyama basi aelewe huyo ni katika jumla ya watu waovu. Mwenyezi Mungu atunusuru tusifike kiyama. Au bado mnataka life wazee? Tunakwenda wapi hapa tulipo? Kwa hiyo lazima tuangalie tunatenga vipi muda, tunauchunga vipi muda. Na leo ndo tutazungumziana hasa suala zima la kutenga muda. Vijana washatupa muda, wanakusanyika, wanachanga pesa, wanapikisha pilau, wanachinja mbuzi, wanachinja ng'ombe. Wanatoka vijana katika kijiji chao, wanachukua na wari, wanawachukua na wajane, na vijana na wao wari na wajane, na wengine vile vile wana ndoa zao, wanaita day out. Wanakwenda ufukwe, wanakwenda day out, maana siku hiyo kwamba wameitoa haipo kwenye wakati unakubalika day out, hiyo siku wameitoa haipo tena. Leo vijana wangapi wanakwenda day out? Washapoteza muda wao, wakaingia katika day out. Hivi tunazungumza ndani ya miezi kama hii ya kuengaenga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati wowote sisi tunategemea kwamba Mwenyezi Mungu atatufikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani miezi miwili iliyobakia mingi kwa mmoja, huo wa pili wenyewe, maana ndo tumo ndani ya Ramadhani. Sasa hivi tuko kwenye mwezi wa Rajabu mwishoni mwishoni, mingi, sio muda mrefu tayari tumeshafikiwa. Kipindi kama hichi watu wanajitayarisha na mambo ya kheri kabisa, kujiandaa kabisa katika harakati nzima za kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vijana anasema sasa ndiyo time yetu ya kuvunja jungu la wakati. Wakati una jungu lake, vijana wamegundua, wamelitafuta jungu, wakajua kumbe ala, kumbe huu wakati una jungu. Kwa hiyo vijana wanasema vunja jungu. Hawakumalizia kwamba vunja jungu la wakati, livunjeni. Tuwe wakati wetu tushaumwaga mwaga, tushaupoteza poteza, vunja jungu la wakati. Vijana washalivunja jungu. Kuna wengine wanaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kazi yao kushindikiza watu tu. Wameipokea Ramadhani kwa zinaa.
Anasema ndo naagaaga tena kabisa. Unamwaga nani? Huyo unomuaga nani? Ndo naagaaga tena. Namaliza mambo yangu, nikiingia kwenye Ramadhani mzuri. Yaani mtu anaingia ndani ya Ramadhani na zinaa, halafu anajisema mzuri. Sina wasiwasi hapo nitaweza kufunga, simtizami mwanamke yoyote. Maana nishamaliza, simtizami mwanamke mwezi mzima. Naweka store yangu mwezi mzima. Najimaliza we. Mwezi wa Ramadhani tena sina jicho hivi, sina jicho hivi. Nakuwa nishamaliza tena. Hapo karibu na sikukuu ndo naanza promise. Sikia vijana. Na si vijana peke yao, kuna wazee wasiokoma, wazee wazinifu, mpaka Mwenyezi Mungu akasema namchukia mzee mzinifu. Kwa sababu gani? Hakujali wakati vile alivyo, ameshaletewa ujumbe mvi tayari, basi mzee bado ana agenda ya uzinifu. Pamoja na wazee ambao wasiotaka ushirikina kukoma kwa upande wao, ndo kwanza wanajipalilia kwa ushirikina. Wakati tunasemaje jamani? Makafiri wametuibia wakati wetu, wameuchukua. Sisi wenyewe hatuna habari kama tumechukuliwa wakati wetu. Leo ukimuona kijana kaiacha kofia yake nzuri ambayo ingemjengea wakati, akavaa kijana huyo akapendeza, akajulikana kwamba yeye ana nafasi gani katika imani yake, angalau akaonekana kijana ana heshima na adabu. Leo unamkuta kijana amevaa kofia linaloitwa kapelo, limeandikwa dope, na anaweza kwenda nalo mpaka kwa mzee wake, father vipi father? Maana leo tumekuwa tena, japo father ni jina la kwa Kiingereza, lakini hili father na kanisani linatumika. Kwa hivyo father, ujitizame, mtoto anakuita kwa njia gani? Sijekuwa anakuambia wewe ni baba kanisa, na wewe ukachekelea tu, mtoto anakuita father eh. Na dada naye akaitwa sister eh. Na yote yapo huko majina hayo kanisani, father yupo na sister. Sasa mama yeye kachanganyiwa. Sasa vijana wamepoteza wakati mpaka majina ya wazee wao hawajui kuwaita. Sasa mama anaitwa Bimadha. Ishakuwa hivi sasa eh? Kachanganywa sasa, anaitwa Bimadha. Na mama akiitwa Bimadha anaona raha sana, kajengewa heshima sana na mwanawe, anaona Bimadha, oh mwanangu. Mama wakati ameupoteza, na vile vile mtoto wakati ameshaupoteza vile vile. Unakuta watu wamepoteza wakati, mvurugiko. Tizama makafiri, tizama makafiri walivyouchukua wakati. Mwangalie shetani Ibilisi maluni aliyelaaniwa alivyoiba wakati, akatuibia wakati wetu. Tizama nafsi yako inavyoiba wakati. Hayo yote angalia mazingatio, nafsi inavyochukua wakati. Wakati mwingine nakwambia, nafsi inakwambia, bwana we, hapa bwana sasa hivi ungelipata hichi bwana, saa hizi ungepata hichi bwana, saa hizi ungekuwa na moka hapa, umetia moka imepinda saa hizi. Alafu ukaenda ukakaa kwenye gogo la maskani pale. Ukikaa kwenye gogo la maskani pale unatulia, watoto wanajikata wenyewe, nafsi hiyo inakwambia watoto wanajikata wenyewe, watakuita tu. Ochu, ukiitwa pale namna hiyo. Ndio maana unawakuta vijana taimu za wakati wanapoteza, wamekaa katika vigogo mawazo, wamekoga vijana vizuri, lakini hawako tohara. Wamekoga tu lakini hawako tohara, wamejimwagia maji, wamekaa katika maskani. Mwenyezi Mungu haya kashayaona zamani kama watu wataupoteza wakati, na wakati ulionona hasa, wakati wake hasa ulionona hasa, starehe bwana haianzia dhuhuri.
Starehe inaanzia alasiri, ndio starehe katika dunia, kwa sababu inakuwa jua lake la wastani wastani, na watu wamechoka choka, wanataka kupumzika pumzika. Sasa wanaamua kwenda kujipumzisha Forodhani, maana kuna wengine Forodhani wakapumzike. Kuna mwambia bwana wewe, kama Dar es Salaam sasa nakwenda zangu Oysterbay, pumzike, nishaingiza mdogo mdogo, nimepata hela kwa wakati, lakini kuzitumia hatumii kwa wakati, na huo wakati hautumii kwa wakati. Yaani ule wakati pia unatakiwa utumie kwa wakati.